Bahati, we una feel unapenda ngoma zake?
Kwanza huyo ndio sipendi ngoma zake, for the fact sipendi ngoma zake, lakini juu yeye tangu hana stand, ni msee hana stand.
Kwa nini upendi ngoma zake? Ana stand aje tena?
Si alianza huo akiwa analilia Mungu akiwa na kwa gospel, huo amsaidie, ndio akaruka tena.
Je, umefile KRA returns zako mwaka huu? Hivi una matatizo ya kufile returns au umeipoteza PIN yako? Na je, ungependa kusafiri nje ya nchi au labda kufanya application ya good conduct? Au pia tunafanya registration ya biashara? Je, hivi una matatizo na kutumia eCitizen? Hapa Swift Media tunasaidia hayo yote. Cha kufanya tu ni kuwashiriana nasi kupitia hii namba ya 0768298878 na utapata usaidizi. Narudia 0768298878 na utapata usaidizi. Asante. Yo, mambo vipi? Karibuni tena, hapa ni Swift Media. Mi naitwa MJK, or you can call me Majoka MJK, na nina mwenzangu hapa ambaye anaitwa JC, au sio? So jipige intro alafu tuendelee.
Yap, hapo mko na JC Mr. Ohanga, ule mmoja mwenye mnajua, au wengine Mr. Ohanga original ndio huyo hapa, au wengine wakule nyanya yao sasa.
Na Octopizzo si ni Ohanga ama yeye anakuanga?
Yeah, surname watu wanaweza share, majina ni tofauti. Hata akipenda anaweza tumia jina yoyote, lakini hiyo ni surname Mr. Ohanga. Yeah, huyo ndo Buda sasa yeah.
Oh, kwa hiyo unamtambua.
Yeah.
So JC ni nani?
Namtambua. JC. JC naweza sema ni, in short naweza sema JC ni hustler, mse anajituma. At the same time JC, tukirudi kwa ukweli, JC ni short names to the real name. Yeah.
Au feel like JC na Jay-Z zinagongana?
Ah, haziwezi gongana. Ule ni mse wa majuu huko bana. Sasa zinagongania wapi?
Sasa nikuulize, okay, we unafanya muziki gani?
Yep.
Ni nini unadu? Unafanya biashara zingine gani mbali na muziki? Muziki kwanza ni aina gani unadu?
Muziki tukiweka tu in short form, muziki nafanya rap.
Rap kama hizi za kina OG.
Yeah. Rap naweza fanya kama hizo za kina OG, lakini pia mi nafanya rap ina make sense, sio kama hizo za kushout tu majina ovyo ovyo.
Ai, unachoma.
Yeah.
Anyway, na mbali na muziki ni vitu gani zingine unadu?
Yeah. Apart from music, sahii nimeventure into furniture, nafanya furniture.
Oh, furniture.
Yeah, mi ni
Kwa hiyo mtu yote mwenye labda anataka kujengewa kitu kama meza, ofisi hivo.
yeah, hizo zote, hata sanduku, hata sahii.
Ana hey, sanduku tena bro.
Yeah, hata sanduku, hata OG sahii akinyuria tu sanduku na nayo.
Hey. Vile mimi naogopa kifo bro. Hey, OG tena
Kifo akaa mtu kuna namba yangu hapa naweza
Tutaweka hapo namba yake kama unataka kujengewa hiyo kitu amesema yenye mimi sitaki kusema, unaweza ukajengewa.
eh.
So, bro,
Yep.
saizi mziki ya Kenya unafeel aje? Hebu niambie. Sahi kulikuwa na Gengetone, nasikia watu wakisema imeisha, niliona Japesa na Mtusi Jalango eti kwa sababu walisema Gengetone iishe na ikaisha.
Yep. Yeah.
Wewe una feel Gengetone iliisha ama haijaisha?
Gengetone, mi hata sijui Gengetone ndio kusema nini sahi juu hiyo ni kama trend tu. Ile kama na ndio ishaenda.
Na mbona genge bado genge ilikuwa miaka iliyopita na mpaka to date genge bado iko sawa na wase wana ina nini iko tu fiti.
Sasa mi personally I think genge ndio ilikuwa nature ya Kenya. Lakini sasa hii Gengetone ni wave tu yenye imekaa, mnaona, na ndio hii ishaenda.
Unafikiria kwa nini genge inasumbua hivyo hadi wa leo?
Gengetone ama genge.
Genge.
Genge kwanza ukiangalia wenye wanaimba, like Gengetone ni kitu ilikuja wakaingiza vitu kama content ilipotea. Juu kitu ilipotea, yeah.
Ilipotea. So wewe unadhani kwa nini Mejja basi ako tu, yani ako tu relevant to date tangu zile enzi mpaka sai?
Naweza sema yeye ame maintain juu ni mse ako flexible.
Anaweza fanya tu anything.
Anaweza fanya any.
Na tukikuja sasa huu upande mwingine wa rap sasa.
Yeah.
Kuna kina OG, Kina Japesa, kuna kina Octopizzo, kuna wewe, yani kuna wasee, kuna crew ya wasee hapo.
Hapo crew ya wasee wako, lakini I think niko hapo juu. Sasa ndio ufuatisha hao wengine.
So nani unaona? So tuseme tu uko juu ya kila msee.
Yeah, niko juu ya kila msee kivyangu. Yeah.
Ukiekwa hapa, huyu ni OG, huyu ni Octopizzo.
Yeah. Yeah.
Kwanza hao wanakuanga na beef sana. Huyu ni King Kaka, huyu ni Femi One, huyu ni Saru.
Yeah. Yeah. Hapo
Unaweza toa nani hapo? Ama ni nani anakuweza hapo? Nani unafeel huyu ananiweza?
hapo hapo sioni kitu. Maybe wapangwe tu nione ni jina na nguo, jina na nguo, lakini sioni kitu hapo.
Uogopi OG?
Ah, OG ni kusema nini bana?
OG umuogopi?
Mimi simtambui OG. Walai.
Okay, so nikuulize.
Yep.
Sasa OG akiona hii alafu atokelezee, utaongea maneno unaongea sahi hapa?
Si ndio, akuje stage ashike mic nishike mic na tusonge.
Uogopi hiyo mwili yake?
Sasa mwili ni kusema nini? Hata si juzi nasikia walimalizana na nani?
Nani?
Huyu comedian anapayuka payuka pia huyu Eric Omondi. Yeah.
OG amesikia. So bro, nikuulize sasa swali lingine. Hii muziki ya Kenya unataka kuipeleka wapi?
Yep. Muziki ya Kenya nataka tu ifike level yake kifulani yenye hata ukibonga ikuwe music ya message yenye ukibonga msee asikize. Hata tuseme kama una address issue fulani, iko una address wase wako na gava isikize na kitu ifanywe. Si ati inasikizwa tu na inaenda na trend na inaisha. Yeah.
Okay, na wewe na hii rap yenye unadu, una feel hiyo rap saizi kulingana na, of course tuseme tu kweli, saizi rap inadu fiti cause tukiongelea kina OG wamehakikisha pia imeenda place.
Yeah. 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 Yeah.
Wewe una feel hiyo rap umekuja nayo cause umeitwist kidogo, una feel inaweza fika penye yao imefika au inaweza enda zaidi?
Yeah. Yeah, itafika na ipite juu first of all tunaangalia message. Kwa wenye wanataka rap wataangalia rap, lakini message ndio hufika mbali. Yeah.
Okay, so nikuulize, uko na ngoma mpya?
Yeah.
Uko na ngoma mpya yenye inaitwa Usikate Tamaa. What was the inspiration behind that song?
Yep, kabisa. Inspiration ni ile environment nimegrow, unaamka daily, manze jo unakula mashida, ukiangalia huku ni shida. Sasa hizo ni idea za kuandika verse. Yeah.
Na hii ngoma, hii video kwanza. Hii video umeshutia place. Huku ni wapi ulishoot?
Hapo tu ni mtaa tu.
Kwani mtaa yako ni gani?
Ile mtaa mbaya Dandora hapo.
Dandora na Kayole si ziko karibu na kwa kina OG? Si ni huko huko tu Kayole.
Dandora. Huko hata ukirusha mawe unafikia OG pale.
Oh, so mbona uliamua kushoot mtaani? Cause Usikate Tamaa, unajua hiyo jina, mtu ukimwambia usikate tamaa ni kumwambia usi give up labda kwa mapito unapitia huo wakati. So hii ngoma ulishoot kwa pale kuna takataka, mara sijui umevaa nguo inakaa hivi, chokosh hivi.
Yeah. Yeah.
Mbona kwanza uliamua kushoot kwa takataka? Ndio ni inspiration na unatry kuinspire wasee kwa kitu fulani.
Yeah.
Ukushoot kwa takataka na vitu kama hizo, ni nini, ni message gani ulikuwa una try ku pass through?
Kwanza kuishoot kwa takataka, nilikuwa nataka kitu reality. Isikuwe nimeongelea ghetto, vitu zinafanyika ghetto, na maybe umeenda Runda. Unajua Runda kuna ghetto, na nimeongelea story ya gava, sijui story ya takataka kuleta huku, na takataka ndio ziko mtaani. Sasa lazima tu wangeona huku ndio kuna takataka na mnazitupa huku na hatuzitaki. Juu zinatupatia madhara.
Okay. Ni kitu gani unaweza ambia Uhunye afanye saa hizi? Kwanza before tufike kwa Uhunye, COVID imekuaffect aje wewe kama msanii?
COVID. COVID naweza sema percentage kubwa COVID imenifunza na pia haijani affect sana, imenipatia tu lessons fulani.
Hey, haijakuaffect?
Mimi haijani affect.
Wewe maisha yako iko tu sawa.
Mi niko sawa juu hiyo COVID ndio unapenya nayo unapata ya kumanga na unalala.
Kwa hiyo tuseme nikitoka hapa nyama mbuzi mzima napata.
Unapata mbona na tumeuza mask hadi tumechoka.
Okay, so swali ingine ndio COVID haijakuaffect kama msanii.
Yeah.
Na upande mwingine wa biashara yako ya furniture imeaffect kwa njia gani?
Kwa upande wa furniture imeaffect in that maybe umepata client anakushongoja COVID ishe. Sasa unashindwa COVID ishe aje na biashara inafaa kuendelea. Sasa hapo tumekuwa affected sana naweza sema.
Okay, nikuulize kwa hii video yako kuna place umeweka mother, mtoi, kuna mandizi hapo kando, kuna place kama hii umeshoot, place kuna sewage inapita.
Yeah. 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 Yeah.
Hebu nielezee hiyo scene vile iko. Ulikuwa hapo na hapo ulikuwa unataka kupass message gani?
Hapo penye
Kwa huyo mtoi kuna madha, kuna mandizi, tena kuna sewage kama hapa. Aha.
hapo kwa mothers in I meant gava tukishachagua wasee wanaenda huko juu. Pesa yenye maendeleo yenye hata mother anaweza anzisha nao biashara hakuna, wako njaa. So unaona hata venye wameparara hapo hivyo. Wako njaa yenye hawa ni wasee wako njaa hata ukiwaangalia vizuri.
Okay. Na saa hiyo ndio inatupeleka hapo kwa gava.
Yeah.
Unaweza ambia gava ifanye nini saa hii?
Kwanza kitu ya kwanza wakitaka tuongee kwanza walete food wasee wakule, juu huwezi bonga na msee ako njaa. Tukishakula tuta reason pamoja level moja, unaona? Then sasa tuangalie story ya maendeleo venye wana motivate wa mama, watoto wasome, so story kama hiyo.
Wewe kama msanii, ushaifikiria kuingia kwa politics?
From the start politics sijaifikiria. Yeah.
Na juzi wasanii waliitwa na deputy president waende waongelee vitu fulani na mashida.
Yeah.
Cause walikuwa wanashinda wakisema, oh, Uhuru tufungulie, akina Khaligraph, akina nani. Na walienda kwake Karen.
Yeah.
Lakini baadaye Octopizzo akakuja akasema wasanii wamegeuka opportunist. Wanaenda kulilia kupigia watu magoti kama alianza kuwa diss.
Yeah.
Kwanza nikuulize, vile naibu wa rais aliita wasanii kwake unaichukulia aje? Cause alisema waliongelea maendeleo na vile watasaidia wasanii.
Kwanza kitu ya kwanza lazima ujue tunaelekea, tuna approach election ambapo hapo ndio wanachukulia opportunity. And for Octopizzo anaweza simama naye na amesema ukweli. Kwanza hii Kenya wasanii ndio watu wako njaa, wanalala njaa wenyewe. Wanatakanga tu opportunity tokea hata
Unafeel wasanii wengi wanaishi maisha fake?
sana.
Kama nani?
Wengi wao wanaishi maisha fake.
Nitajie watatu wenye wako hapo juu na feel wanaishi maisha fake.
Watatu wenye wanaishi maisha fake kwa
Ama wenye hata ukiweza kutaja 10 ni sawa. Nitajie tu wenye utataja.
huyo boy wako, huyo oji wako, kwanza anaishi maisha fake.
OG wangu.
Huyo boy na support sana.
Ni kama unachukia na OG, kwani uko na personal issues na yeye?
Sina beef, naweza kuwa kama iko na kama amefeel anaweza toka nje aongee, iko anaweza ambiwa face to face, si ati kitu tunaficha ama nini.
Mbona unasema anaishi maisha fake?
Anaishi maisha fake in that alisha hit. Anafaa kurepresent wasee, abonge kitu watu wanasema, na sasa yeye kazi yake ni kumove na trend, story ya vitu wana rap sijui gengeton ameingilia, badala ya kupass message.
Lakini sioni kama alikuwa na support msanii mwenye waliimba na yeye kwanza hiyo ngoma ya Ndovu ni Kuu.
Sasa hiyo ukiangalia kusupport naye anamsupport, but then again the message haimatch na
So hiyo ngoma haina message ama unatry kusema nini?
yeah, haina message.
Acha tuachane na hiyo story ya OG juu sasa hiyo story inakaa itakuwa tricky.
Ndio.
Anaweza nikujia na hiyo mwili yake na unaona vile nakaa.
Usiogope. Usiogope.
Anyway, sawa. Sasa tuachane na story ya OG, tuingilie kwa hii upande ingine. Unafeel wasanii wanao watu wazee?
Si feel.
Lakini juzi watu Guardian Angel alikuwa na trend ati watu wanasema ameoa mtu mzee.
Si ati kusema ni
Ati Guardian Angel ako na wife mrembo. Anaitwa Esther. Wanapendana. Hata kama basi miaka haiendani, Esther ako 51, Guardian ako 29. So watu wakaanza kutoa matusi, yo Guardian anaoa mtu mzee, sijui nini. Hebu niambie, kwanza niambie kwanza.
Kwanza
Wewe kwa mapenzi mapenzi unaangalia miaka ama mapenzi?
Mapenzi uangalie miaka siku hizi. Kwanza siku hizi hakuna mapenzi bana.
So hao wase wana diss Guardian Angel utawaambia nini?
Au sasa itabidi watembee juu Guardian Angel naye amecheza kaa yeye.
Kwa hivyo ako tu sawa.
Yeye amewa pesa, yeye amewa pesa. Si ati mtu mzee hapo.
Hajaoa mapenzi.
Angalia pesa bana. Angalia pesa.
Okay. Sasa hapo kwa Guardian. Sasa Bahati pia alikuja akamari. Na ikasemekana ameoa mtu mzee cause Diana amemshinda labda na miaka 5, sijui 7, story mingi tu zikakuwa zinaongelelewa. Na sasa siku hizi kitu ina trend ati Bahati mtoto wa Diana. Hapo kwa Bahati naye utasemaje? Ati sijui oh analialia vitu kama hizo.
Kulia naye mtasema atalia, lakini kitu uangalie huyu jamaa halali njaa.
Bahati we una feel unapenda ngoma zake?
Kwanza huyo ndio sipendi ngoma zake, for the fact sipendi ngoma zake, lakini juu yeye tangu hana stand, ni msee hana stand.
Kwa nini upendi ngoma zake? Ana stand aje tena?
Si alianza huo akiwa analilia Mungu akiwa na kwa gospel huo amsaidie, ndio akaruka tena.
So in short hadi sahii analia.
Huyo ni mtu ata continue tu kulia, unajua? Hakuna venye atasaidiwa.
Ai, ai, ai. Anyway, hebu niambie, sahii Bahati anafanya hizi mangoma za love songs.
Yeah. Yeah.
Unaona? Before tuongelee Poze, tuongelee Bahati cause imetupeleka hapo kwanza.
Yeah.
Sahii anafanya mangoma za love songs. Unafeel akiwa gospel na akiwa kwa hizi za love songs ni wapi kuzuri? Ni wapi ako sawa ama tofauti ni gani?
Hapo acha afanye love song ndio naona ako better badala ya kushinda kulilia Mungu shida zako, lilia madem.
Lakini si umesema pia analia kwa ngoma zake.
Si analia. Na afadhali Mungu pia amechoka na kilio yake, acha lilie madem na mapenzi. Na tutatulia.
Ai, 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 jamani, leo mtaniua na vicheko hapa. Anyway, so Bahati tuseme hapo kwa mapenzi ako tu fiti, lakini ngoma zake huzipendi.
Yeah.
Lakini bro, inaonekana unachukia wasanii wa Kenya sana bana. Hakuna msanii nimesikia ukisema unapenda. Hadi Willy Paul humpendi, na alitoka pia anafanya vizuri sahi, kwanza amesaini msanii mpya na kwanza anafanya vizuri sana. Hebu niambie Willy Paul ako aje?
Kufa.
Kati ya Willy Paul na Bahati.
Heri niende Willy Paul basi. At least
Mbona Willy Paul?
juu Willy Paul right now anaimba mind yake ile kitu ako best in. Juu kwa gospel alikuwa amejificha tu, but sahii unaona tu wenyewe huyu naye alikuwa hii side na ndio anatoa mind yake nje.
So in short Poze ako tu fiti.
Kivyake tu ako fiti.
Okay, Na unasemaje kuhusiana na Willy vile amesign, ako na msanii mpya sasa amemsign.
Yeah.
Una feel amefanya kitu fiti, ana support industry?
Yeah, kusupport na ana support hiyo.
Ako na wasanii wawili, kuna Miss P, alafu kuna Clones. Clones ndio msanii mpya. Hata tutakuwa naye hapa hivi karibuni.
Oh.
So una feel Willy anafanya vizuri kufanya hivyo?
Yeah, hapo naye amecheza kaa yeye support to talent.
Okay, turudi kwa Bahati. Bahati alifunga record label yake after akina Mr.
Yeah.
Sido ametoka, akina David Wanda, Peter Blessings. Na alikuwa tuseme ukweli alisaidia cause David Wanda hakuwa anajulikana, alijulikana through Bahati.
Yeah. Yep.
Mr. Seed yeye ni legend, amekuwa yeye ndio alisaidia Bahati, so pia wamesaidiana, kukakuwa na Peter Blessings. So Bahati ndio aliwasaidia, lakini unachukuliaje vile alitangaza kufunga record label yake? Una feel alifanya kitu ya maana? Una feel aje
Mi naona alifanya kitu poa.
kufunga record label?
Yeah.
Kwa nini?
Juu record label si ati utahit upate pesa kidogo uanze kufungua. Kumanage wasanii ni kazi ngumu. Wezene kama alitoa mind yake nje akaona yenyewe haiwezekani akafunga. Kuliko kuendelea na kitu haiwezekani. Yeah. Yeah.
Okay, hebu niambie, nataka tupige pige hizi stories za hawa wasanii. Juzi Magix Enga amesema ati anakufa usiku. Tena akaamka tena akasema hakukufa. Ati mafans wake wanampenda sana. Na kwa upande wangu nikiangalia comments watu walikuwa wanasema RIP. Sikuona mtu anasema asikufe. Kwanza story ya Magix Enga unaichukuliaje?
Kwanza huyo jamaa ameniharibia biashara. Juu venye alisema atakufa hivyo, mi ni fundi. Unaona? Nikapost namba yangu hapo nikamwambia, wewe ukikufa wacha mwenye ako karibu atangaze nikujengee sanduku, coffin teketeke. Unajua uliniharibia biashara by the Magic Senga. Sawa? Si ndio?
So unasema Magix Enga tu angeenda tu akiendanga.
Yeye angeenda akienda, tubembelezi mtu. Ukitaka kufa, kufa mara moja tukuzike bana.
Una feel ni kiki alikuwa anafanya?
Hiyo ni kiki.
Tricky.
Hii ni kiki bana. Si michezo.
Kuna time alikuwa anasema ati anataka kusign Diamond.
Diamond. Hiyo wakati alivuma, hiyo yenye
Kuna time alitoa ngoma ya Harmonize YouTube, tena akasema anataka kusign Diamond na wasanii wake wote. Awasign kwa record label yake ya Magix Empire.
Inakuanga bado.
Inakuanga.
Wapi location jumie?
Ukiingia kwa Instagram yake utaona kwa bio.
Kwanza before tumalize hiyo story. Story yake na mwambie arudishe Rudra Cartel juu. Nika
Si walikosana? Alisema huyo jamaa sijui walikosana na Rudra akaenda kivyake na Magix akaenda kivyake.
Ye Kenya afanye sahi aone venye anaweza catch up juu time yake ishaisha kwa industry. Hiyo tu.
So in short ameisha tu hivyo.
Ya, akitaka kitu poa aende aanze kuuza nyanya, hiyo itamsaidia.
Uko Sure Magix akitokea sasa hapa utamwambia tu bro.
Si ndio? Aenda auze tu. Mi nitabuy hata ya so nikipita nikienda kijani nitabuy hata ya so.
Oh, jamani. Okay, sasa kuna awards za BET, awards kubwa sana dunia nzima.
Yeah.
Na msanii tu East Africa amenominatiwa ni Diamond peke yake.
Yeah.
Kwa international act. Yeye tu ndio amenominatiwa East Africa. Una feel Kenya kuna mtu alikuwa na deserve kunominatiwa na hakunominatiwa?
Bado. Kama kuna mtu alifaa kunominatiwa niko hapa na sikuona hata anything. Yeah. Juu kitu ya kwanza Kenyans hawa support Kenyans. Sikia tu huyu ameinuka hivi, huyu anataka venye anaweza muangusha. Sasa
So in short wako na chuki.
wako na chuki wenyewe, wenyewe kwa wenyewe.
Una feel sahi Kenya ni dem gani msanii mwenye anafanya vizuri sana? Dem.
Dem mwenye anafanya vizuri hapa kwa list yangu maybe Vivian anajaribu venye anaweza wakilisha Kenya, lakini bado sioni.
Nadia.
Nadia anapanga kelele mingi, achana naye. Nadia kona kelele tu, achana naye.
Femi One.
Nimeona. Sasa kuwakilisha in terms of rap ama kwa music
Yaani tu general tu, kwa usanii, kwa kurap, kila kitu, entertainment.
Bora tu ukuwe ume unite na wasanii wa Gengetone hapo huko. Acha tu
So Femi One anadufiti.
kivyake sila, but si mimi sijamrank bado.
Saru.
Saru achana naye bana. Saru pia ni mtu wa kuongelea kwa rap.
Nani mwingine?
Mi mwenye msee naweza rank ni msee ako na idea, ana rap idea.
Nitajieni wasanii bana.
Sio kuja uanze kurap kuhusu sijui pombe, bangi, nini.
Una feel wasanii wa Gengetone walikuwa wanajirudia sana?
Kabisa. Juu by the way, we niambie, apart from bangi, apart from mapenzi walikuwa wanaimba nini? We niambie tu.
Hiyo ni tricky.
Yeah, we ni apart from hizo walikuwa wanaimba nini?
Hey, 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 jamani.
Yenye na make sense. Yeah.
Anyway, tupe social media handles zako na utuambie tutakupataje. Mimi nakujua, lakini hawa wakujue zaidi.
Okay, ukitaka kunipata social, tukisema every platform ya social media, naenda tu JC Mr.
Kwa Facebook.
Ohanga. Yeah, itakuletea.
Hii jina Mr. Ohanga hii, si mtapigana mangumi na Octopizzo sana.
Hatuwezi. Yeah, itabidi acheze chini. Si unajua akishatamba arudi chini, wengine watambe, hatakuwa hapo forever. Yeah.
So JC Mr. Ohanga.
Yeah.
YouTube ngoma mpya isha already umeachia, inadufiti, inaitwa Usikate Tamaa.
Yeah.
Tutarajie nini mwaka huu kabla mwaka uishe?
Before mwaka uishe, hao ma politicians niko nao bumper to bumper tu. Bado hata hiyo song yenye nimerelease inaongelea tu na bado hatutachoka.
Una feel wasanii, okay, hapo kwa wasanii, kwa wanasiasa kutumia wasanii, unaweza ongelelea aje before tumalize, like wanasiasa wenye wanataka kutumia wasanii alafu wakishaingia kwa nini wanawaacha?
Yeah. Sasa hapo ni msanii atumie akili. Usiblame mwanasiasa. Simply because ndio kuna wasanii wako njaa, wanataka support na kadhalika, lakini hawaka hard. Sasa pia wewe mimi nasema usiblame mwanasiasa. Kama unaweza hustle upige wera poa, utapenya tu. Zinakaa, itakaa through tu ile kuomoka itakam.
Wow. Huyo ni JC Mr. Ohanga na ametupia story yake. So for more info mfuate Instagram, Facebook, Twitter, YouTube.
Yep.
Amesema jina yake ni JC, sio JZ. Kuna wale watasearch JC.
JC.
Na pia hapo chini nitahakikisha na kuwekea link ya hiyo ngoma yake.
Yeah.
Usikate tamaa, tuingie pale tumsupport cause hiyo ngoma ina inspire wasee wengi sana wenye wako kule ghetto na vitu kama hizo, sio? Sasa msee akijitokeza amue kukusponsor tu utakubali?
Italingana na conditions zenye tumeweka, sio kukubali tu.
Okay.
Juu pia mimi najiamini kivyangu.
Okay.
Yeah.
So namba ya simu tupeane ama for security purposes tuache?
Mi hakuna msanii naweza peana, but sasa
Ama juu ya biashara, ama peana ya biashara ndio msee anataka kujengewa nini jeneza na
ya biashara. Kaa hiyo nitapeana 0 au, juu 07 90 689 322.
okay.
Tupatane workshop, ni hautaona hii sura, utaona kama nimevaa overall hapo, itakuwa sura ya kujenga jeneza.
Waambie workshop iko located wapi?
Tuko tu hapa Saika along Kangundo Road hapo, ukifika tu Saika stage unitafute.
Okay.
Niambie ni nini ingine ungependa kujua kuhusu JC. Tutamleta next time hapo kwenye sehemu ya comment section. Lakini subscribe, subscribe, tell a friend to tell a friend to subscribe. Hapa ni Swift Media and we are out.
Yep.
Hey!